Kimefanya mazoezi ya mwisho jijini Kigali nchini Rwanda kabla ya kutua hapa nchini na kujiandaa na mambo mengine ikiwemo hiyo Simba Day, lakini pia kujiandaa na dabi pamoja na msimu mpya kwa ujumla. Kwa hiyo mambo ndivyo ambavyo yalivyo, lakini yote hayo yakiendelea, mvutano baina ya pande mbili pia unaendelea, baina ya upande wa wanachama pamoja na baina ya upande wa mwekezaji. Nitamani tugusie hapa Elia kwamba kwa namna yoyote ile inawezekana huu mvutano ukaathiri kwenye upande wa timu yenyewe, ikawa haina amani na hata haya maandalizi yakawa au yasije kuwa na tija.
Kwao namna ambavyo wametoka in front wakasema kwamba hakuna mvutano aina yoyote, si ndio hivyo?
Yeah.
Na walithibitisha hivyo baadhi ya viongozi wa Simba, huenda ni kitu ambacho Ya, kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo taarifa zimekuwa zikizungumzwa, lakini pia kutokana na wao wenyewe Murtaza Mangungu ambapo aliwataja baadhi ya viongozi ambao watakuwa kwenye kamati ya utendaji, lakini namna ambavyo klabu ilikuja kureact na kutoka hadharani kwenye mitandao ya kijamii na wakasema kwamba kilichofanyika Bunju the club hawakitambui.
Lakini ukiangalia upo.
Bado inaonekana kuna mvutano mkali sana baina ya baadhi ya viongozi na kuna msuguano mkali ambao moja kwa moja tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana kwamba kukiwa na mvutano hususan kwenye eneo la uongozi, huo msuguano unaweza ukaathiri pia hata performance ya timu ndani ya uwanja. Kwa mazingira hayo ambayo wanaweza katengeneza wao wenyewe, wanaweza kujikuta wanatengeneza yakawa magumu sana kwa wachezaji ndani ya uwanja. Na hili kwa Simba si mara ya kwanza kuwa na matukio namna hii. Nafikiri ni msimu wa tatu huu sasa kama hivi vitu vinaendelea. Msimu uliopita hivi hivi kabla msimu haujaanza kukawa na mvutano mkubwa sana hapa katikati na kwenyewe kukawa na mvutano mkubwa sana, ikathibitika kwamba BMT sasa wakatoa taarifa ya kwamba Simba inabidi iendeshwe hivi na hivi na katiba, mchakato wa katiba mpya uweze kukamilika. Na hata Murtaza Mangungu alitoka hadharani akasema kwamba mbona wenzetu walichelewa kuanza mchakato wa mabadiliko, ila wao mchakato wa mabadiliko unaenda kukamilika, ingawa hata kwa wale ambao walikuwa wanawazungumzia bado mchakato wa mabadiliko haujakamilika kwa asilimia 100. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo moja kwa moja ulivyovizungumza vina afiki ya kwamba kama uongozi hakutakuwa na maelewano, usitarajie kama unaweza ukapata kile kilicho bora zaidi. Kukiwa kunazungumzwa sentensi mbili tofauti, uwezi ukatengeneza kitu kilicho imara zaidi, ila kama mtaongea wote sentensi moja na kwa lugha moja, inaweza ikawa bora zaidi. Kwenye sehemu ya kuimba wote muimbe, kwenye sehemu ya kucheza wote mcheze, sio kwenye sehemu ya kuimba mwingine anacheza, kwenye sehemu ya kucheza mwingine anaimba.
Mnakinzana.
Huenda mkawa mnakinzana na mkafanya kitu ambacho hakitakuwa na afya kwa klabu yenyewe.
Nikasikia mtu anachagiza kwamba ni sawa na kwenye familia baba na mama wakigombana, yani mtoto anamtengenezea mazingira gani mtoto ambaye yuko pale, kwa sababu anaweza akaadapti kile wanachokifanya afu mwisho wa siku asifate kile unachomweleza. Sema wewe si unapigana, basi na mimi ngoja nifanye ninachotaka. Bana, ndicho ambacho kinaendelea pale kwa Wekundu wa Msimbazi. Ni swala la kusubiri na kuona watarejea lini nchini. Taarifa tutazidi kukupatia kila ambacho kinaendelea kuelekea Jumamosi, pia siku ya Simba Day. Tukiachana na